ZAHMA ni mchezo ambao wa kipekee. Na kiukweli ukiuangalia ukifika mwisho utakuja useme mimi nataka hii kitu iendelee. Pata tiketi yako mapema ya launching yetu ya ZAHMA ambayo itafanyika tarehe 13 pale Nyali Cinemax.
Inakuwaje? Kama kawaida, mimi naitwa Baba Mlezi and this is Radio Kaya Digital. Siku zote nakwambia kwamba hapa ndo nyumbani ambapo tunafanya mambo yanakuwa mambo, na sasa hivi tuko katika bado maandalizi ya launch ya ZAHMA, ile movie yetu ama ile filamu yetu, kwa sababu ni yetu sote na ni yetu, lazima tukumbatie. Sasa hivi nimepatana na mmoja kati ya wale wachezaji ama wale waigizaji, Kiingereza tunaita cast, ambaye tuko naye hapa na tutakuwa tunaweza kuzungumza, lakini nikukumbushe kama hauja subscribe basi fanya hivyo, lakini vile vile asante kwa yule ambaye tayari amesubscribe. Mimi naitwa Baba Mlezi, karibu sana. Mambo vipi?
Poa sana.
Uko fiti?
Niko chonjo.
Hebu nianze kujua mwanzo wanakuita na jina gani?
Mimi jina langu la kuzaliwa ambalo nilipewa na babangu na mamangu naitwa Mwanajuma Bedengo, lakini katika ZAHMA mimi ni Maimuna Mama Rehema. Naam.
Alright. Katika ZAHMA wewe ni Maimuna Mama Rehema. Labda pengine mbona Maimuna, mbona Mama Rehema?
Maimuna Mama Rehema, katika hii filamu ya ZAHMA, Rehema ni mtoto wangu ambaye sasa ndiye main katika hiyo filamu. Alafu Mama Maimuna ni mama ambaye ni machachari, mama ambaye si wa kupumba pumba. Ni wale mama ngangari.
Alafu unakaa
Lazima.
Alafu unakaa machachari kabisa.
Ni lazima mwanamke ni kujiamini
Alafu ina maana kwamba movie hii ama filamu hii walikuchagua kulingana na character yako ambayo uko nayo unaionyesha pale.
kabisa. Wanasema tunaenda na character Bible.
Kwa hivyo kile kitu ambacho unakifanya.
Ndicho hicho hicho.
Alright, hebu tuzungumzie ZAHMA kwa ufupi tu. Wewe unaifahamu filamu ya ZAHMA kama ilioje?
Mimi naifahamu filamu ya ZAHMA kama filamu ambayo mwanzo itabadilisha maisha yetu sisi kama watu wa pwani. Pili ni filamu ambayo itatuuza mbali sana. Na ni filamu ambayo imetupa mafunzo makubwa katika jamii yetu. Naam.
Alright. Mbali pengine na kwamba ni filamu ambayo itatupa mafunzo, itauza, ni kitu gani ambacho nakitazamia baada ya filamu ya ZAHMA kuwa launched na kutazamwa pale?
Kiukweli filamu hii ni filamu babu kubwa. Ni filamu ya kipekee. Ni filamu ambayo katika maisha yangu ama katika mtazamo wangu, ni filamu ambayo itafika Oscar. Ni filamu ambayo itatupeleka kule juu, kuna kwenda wale wenzetu.
Okay.
Kwa sababu ni filamu ya kipekee na ni filamu ambayo inazungumzia uhalisia wa mambo na inazungumzia kuhusu ukweli katika hii jamii.
Okay. Filamu ya ZAHMA ilichezwa katika lugha gani?
Ilichezwa katika lugha ya Kiswahili na Kimijikenda ambao ni Kidigo.
Okay.
Naam.
Oh, kwa hivyo waraho wa kuviakaya.
Anotaireni, atisimilani, mambo kama zaigo bwana.
Alright. Asante sana. Tuzungumze kwa haraka kwa sababu pia muda siku zote tunakimbilia muda, unasema kwamba muda ni mchache. Ama mambo ni mengi alafu masaa ni machache. Nataka nijue tu, mbali na kwamba Mama Rehema ni mtu ambaye ni machachari, role yake kubwa ilikuwa gani kwenye mchezo ama kwenye filamu hii ya ZAHMA?
Mama Rehema roli yake kubwa ilikuwa ni kuhakikisha, kwa sababu Mama Rehema bwanake ni mlevi ama familia yake ni familia ambayo haieleweki, mama machachari, mtoto machachari, baba mlevi. Sasa huyu Mama Rehema alisimama kama mama ambaye atahakikisha familia yake itakuwa imesimama imara na iko kidete, na haiyumbiyumbi. Kwa hivyo yule baba katika mchezo ni mtu ambaye yuko chini kidogo, amepitwa kidogo kimaarifa na mama. Lakini si kwamba eti yeye ndio kichwa, lakini sasa katika zile tabia zake mbaya, Mama Rehema alisimama kidete kwamba kuhakikisha huyu mzee atakuwa mtu mwema ama atafuata maadili yale yanayohitajika katika jamii.
Kidogo ni kuchokoze.
Mchokozi.
Upate mtu baada ya kwamba filamu ya ZAHMA ishatoka vizuri, unaamini ulifanya kazi nzuri, alafu mtu aje kwambia unajua haukufaa kucheza hivi.
Kitu gani cha kwanza ambacho kitakuja kwenye akili yako?
Mimi my friend, mimi ni msanii. Na katika usanii mimi najua kuna changamoto na ni lazima, kwa sababu kuna watu hawapendani. Mimi mwenyewe kama director wangu aliniambia naweza, na nikafanya mpaka pale nilipofika. Kwa sababu najua ningekuwa nilifanya vibaya, director wangu angesema hapana, hebu fanya hivi. Lakini kwa sababu nilimwamini director wangu na aliacha mpaka sasa hivi tunaenda kuilaunch, basi mimi najiamini. Kwa hivyo wewe ukiniambia mimi sijafanya vizuri, pia nitafanya nini? Nita appreciate pengine kwa sababu kuna kosa uliliona, nitakuuliza niambie ulikuwa unataka nifanyeje? Sasa utaniambia, ukiniambia fanya hivi, fanya hivi, mimi nitafanya kwa sababu ni msanii na nataka kuonekana na nataka kujituma na nataka kujiendeleza kimaisha.
Okay.
So mimi sina wasiwasi kwa sababu hizo hata wakati unaandika report lazima ikue ina challenges. So kama haitakuwa na challenges, hiyo report si report. Kwa hivyo wewe ukiniambia mimi sijafanya vizuri, nitakwambia asante, lakini naomba unirekebishe, uniambie nifanyeje ndio ufanye vile unavyotaka wewe.
Okay.
Yes.
Vizuri, unajiamini.
Sana najiamini tu sana, nashukuru.
Kuna maisha baada ya tukio. Wewe kama Mama Rehema, wewe kama Maimuna kwenye movie ama kwenye filamu hii ya Zahma, ni kitu gani ambacho unakiona baada ya hapa? Je, huu ndo utakuwa mwisho wako wa kuact ama bado kuna vitu vingine ambavyo bado unafaa kuvipass kwa jamii ama ni vipi?
Mimi katika maisha naona bado niko na kazi ya kufanya. Kwa hivyo si mwisho. Mimi najiona bado niko na kazi, na kila nikilala naomba Mungu anizidishie kunipatia nguvu na uwezo wa kufanya kazi ile ambayo naifikiria, kwa sababu katika Zahma ni mchezo ambao wa kipekee. Na kiukweli ukiuangalia ukifika mwisho utakuja useme mimi nataka hii kitu iendelee. Unaona? Kuna mahali kuna suspense. Kwa hivyo utataka ujue huyu Mama Rehema kwani mbona tulimuona hivi, mwisho itakuwaje? Katika yeye na familia yake mwisho kutakuwa nini? So huu ni mchezo ambao by the end of the day utakuwa bado watu ama jamii itataka huu mchezo uendelee.
Okay. Sijui kama nitakuwa na makosa iwapo nitakuita Mama Rehema, mama, nikikufananisha wewe Mama Rehema na Full Frame Production, ama nitakuwa sawa, na kwa nini?
Uko sawa kwa sababu ni kazi yangu, ni mahali tuseme ni kazini kwangu, ni mahali kwangu, ni mahali ambapo mimi ndio nimepategemea, ni mahali ambapo ndio pamenifanyisha saa hizi nimekaa wewe, mimi na wewe hapa.
Alright.
Hiyo Full Frame Production ndio imenifanyisha mimi na wewe hapa leo tuzungumza.
So ina maana kwamba Mama Rehema wakati wote ule akimuona ama tukimuona Mama Rehema tujue kwamba tumeona Full Frame Production.
Kabisa. Tena mujiachie, full kujiachia. Mkiona Mama Rehema tu jueni mmefika Zahma.
Nikwambie tu kitu kimoja kwamba wewe ni brand.
Asante.
Alright. Tuongee na mtazamaji sasa hivi. Ni kitu gani ambacho unaweza ukamwambia mtazamaji sasa hivi?
Mtazamaji mimi na sasa mimi nawaambia mtazamaji kwanza asante kwa kuwa umetuangalia, umetusikiza, lakini nataka kukwambia naomba tu sana.
Tutazame kamera.
Pata tiketi yako mapema ya launching yetu ya Zahma ambayo itafanyika tarehe 13 pale Nyali Cinemax. Pata tiketi yako. Tiketi ni 1000 tu. Tiketi ukinifuata mimi pia Mwanajuma Bedengo nitakupatia. Mimi Mama Rehema nitakupatia tiketi yako. Wai wai mapema usikose. Pia nashukuru production yangu, nashukuru director wangu, nashukuru watu wote, nashukuru Radio Kaya, nawaambia Radio Kaya pia mtu support please. Tunawaambia wakubwa wadosi wa Radio Kaya, ma director, ma managing director, waangalie Zahma, watubebe kama watoto wao, watu support.
Alright.
Yep.
Alright, mimi sina la ziada kufikia hapo, niseme tu asante sana kwa wewe ambaye umechukua muda wako huu kutazama hadi sasa hapa mwisho. Mimi nataka nikwambie tu kitu kimoja, la msingi, la sekondari na labda pia la chuo kikuu, kwa sababu baada ya msingi, sekondari na chuo kikuu. Eh bwana, usisahau kusubscribe iwapo bado, fanya hivyo. Na asante kwa wewe ambaye tayari umesubscribe, umelike, umecomment. La msingi usikose kushare. Siku zote nitasalia kuitwa Baba Mlezi Harms Munga the Multi Talented. Nikukumbushe kwamba Full Frame Production pale kwenye YouTube, hakikisha kwamba una subscribe, halafu tufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, TikTok, kila mahali at Full Frame Production. Baba Mlezi, and this is Radio Kaya Digital.